Yes, Mama, let's begin with you.
Okay. Majina zangu naitwa Tabitha Wanjiru Kailo. I'm looking for my son. Sijui kwenye yako. Simu imekuwa mteja from date 18. That's the last time we talked to him. Na juu ya hii mambo iko, I was calling kumwambia kuongea kuhusu maandamano. Na ndio nikapata mtoto wangu hayuko ako mteja. From that time nimekuwa nikizunguka. Nimeenda hospitali zote zenye ziko around, alikuwa na Kamwiki. Nimeenda hospitali zote, nimeenda mochari, nimeenda police station. Na to make the matter worse, ile kitu inaniuma, nimeripoti. Na nimeripoti Kasarani police station. Hakuna usaidizi yoyote unapewa. As a Kenyan, nafaa kufanya nini? Kama mzazi wa Mwangi, nafaa kufanya nini mimi? Cause ile kitu nafaa kufuata, ile njia nafaa kufuata ya kwenda kuripoti a missing child umefanya. Unaenda unapata police amekaa na unamwambia mtoto wako amekosekana for this time na umeripoti na hakuna kitu anakusaidia nayo. Anakuambia kuna data inafaa kutoka kwa Safaricom. You never know. Haujai kuwa in that scene again. Hujui utaenda wapi, hujui utaanza wapi, hujui utamalizia wapi. You can imagine hizo masiku zote unalala, unaamuka, unaenda kutafuta mtoto wako. Unaenda hospitali, unaenda mpaka unaanza kuamsha wale watu wenye wako wamelala wamejifunika. Uone kama mtoto wako alipatwa na shida yoyote ama aliumia kwa maandamano, ako kwa hospitali. You can imagine venye tunaenda through. Familia, kila mtu ako kwa pande yake, ingine pande yake akitafuta mtoto. Na kuna government. Kuna ile kitu unafaa kufuata. Kuna wale watu wanafaa kutafuta missing person. Kuna data, kuna technology. How can sasa utaenda ukitafuta, unaenda ukiangalia everybody. Uangalia kama huyo ni mtoto wako. Utafanya nini? Ukienda kwa police station anakuangalia, hakushughulikii, unatafuta njia zenye anaweza kukusaidia nazo, anakuambia hana gari ya kwenda sijui kuangalia nini. Utoe sasa ni utafute pesa umpe. What is this? Hii Kenya, makosa yetu ni nini? Makosa yangu kama mama ni nini? Makosa ya mtoto wangu ni nini? Ni kuwa tu Mkenya. Ni nini alifanya mbaya? Kutokelezea kwa barabara kama alikuwa ametokelezea kwa barabara. Ni alifanya makosa gani? Na hii ni right yake. Ukiona mahali unafinyika as a Kenyan, kuna right ya kuandamana. Mimi Joseph Mwangi Kairo, na mimi mzazi, kwa nini napitishiwa uchungu kama huyo nikiwa mzazi? Tukiwa familia, kwa nini tunapitishiwa uchungu kama hiyo? Kwa nini? Si tunafaa kuwa tumesaidiwa? My question is, na this one I direct to wakubwa wa Kenya hii. Kama ni mtoto wa Ruto angekuwa amepotea all those days, angekuwa saizi amepatikana. Juu kuna venye data zenye zinafaa kutumiwa apatikane. Lakini juu ni mtoto wa maskini, lakini ni maskini Mkenya, I'm a Kenyan by niko na national ID ya Kenya. Mtoto wangu ako national ID ya Kenya. Cause yeye ni mtoto wa Kenya, anafaa kutafutwa kama venye wa Ruto anafaa kutafutwa. Kama wale wakubwa wengine, mtoto wangu anafaa kutafutwa in the same venye anafaa kutafutwa. Hakuna Mkenya mdogo, hakuna Mkenya mkubwa. Juu maisha ni maisha. Mimi mtoto wa Ruto hawezi kuwa mtoto wangu. Mwangi wangu hawezi kuwa wa Ruto. So I'm looking for justice for my son. Nitafutiwe mtoto wangu, nipewe mtoto wangu, nipewe mtoto wangu. Hiyo ndio uchungu yenye niko nayo kama mama.
Thank you so much, Tabitha. There, she is seeking, of course, her son, Mwangi. And of course, from LSK, would like you to answer where she would get help, and from IPOA, if you could. But let's take a round of other questions. Yes, the guy there next. Please make it brief.
Good afternoon. I'm Edwin Deda from Kibra, and I want to go on record as the person who rescued Frank Okoth, who was feared dead. And I participated in the demos as a person with disabilities for reasons known to me. My question to IPOA, this young man, as we talk, though he is in a quite stable condition, He still has wounds of 6 bullets. And with not trying to tell you how much harm those bullets has caused him, such families do not even have access to justice. So you find someone like me, I have to come to avenues like these ones so that I can also amplify their voices. So my question to IPOA is, because part of his life, or 70% of his life, has been disoriented, how are you going to help this young man who in the first place was feared dead, and the reason is because he did not have an ID? And you know, if someone dies, the only identification to his relatives is taking the fingerprints. So when the police do their scans, they don't find him on record, and the country is saying he's dead, yet he is not. How are you coming to also make sure that he's not only protected, but is also able to acquire all those documents that were part of the reason as to why he was on the street? On the second question, we understand that there are people who either helped other demonstrators to go to the streets against their own wish, because there were two occasions. Some people were participating on demos online. Others went to the street. But there was those ones who did not want to go. But because he's a young man na form ndo imetokea, haezi acha form. So how are we going to hold those people accountable? Thank you.
Thank you so much. Let's take one more burning. I want a lady, if there is a lady in the room. A lady. Okay, let me get the guy to the front here. The one in blue, light blue shirt. Thank you. This one. This one. Thank you.
Thank you so much. My name is Lerionka Tupunya Sunkuli. First and foremost, I'd like to say I'm very sorry to the mother who has just announced the loss of his son. And it's so much unfortunate. In our community, we are not supposed to shed tears because I'm a Maasai. But that mother has actually touched me. I really feel it bad when I see it's like my mother who is looking for me. Put on that shoe of that mother who is announcing the loss of her son. It is very, very painful. My question is, we have seen videos circulating and I've attended all the demos of the killing of this Rex Masai. And the police have been masked out by the public, including the girlfriend, including his sons, the photos. But nothing has happened up to now. We have not even seen that police officer arrested. And we are here complaining that IPOA is doing something. It is totally doing nothing. My information that I'll close with it is to William Ruto. Take this information to the bank. We are waiting for you. God is also waiting for you. God is also waiting for you and watching for you. Charlene Ruto, please stop lecturing the youths. We have never seen any daughter or any son of a president coming to speak for the youth. Who are you? Go and nurse your injuries there. Thank you.
Kindly, if you could just pass the mic here.